Wadau, mambo vipi? Shukran kwa kuendelea kuwa na sisi na kutoa sapoti kama kawaida. Na sie kama kawaida yetu ni kukupa habari zote konki ambazo zinatufikia kwenye social media zetu, na nyingine kubwa na ya moto ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya fununu ama tetesi kuanza kusambaa sana, ikisemekana Eslovey ama S Mgimba na Alikiba kwa hivi sasa mambo si shwari, mambo hayaeleweki kabisa, na inasemekana saizi Alikiba amemkataa Eslovey, na unaambiwa saizi tena ule umeneja umefika mwisho, mji mzito unaambiwa mpaka hivi sasa unaambiwa Alikiba na meneja wake wameshindwana, mambo sio mambo, kila mtu amekuwa mjuaji. Sasa hatujajua mpaka hivi sasa walichoshindwana haswa ni kitu gani, mambo ya fedha ama kitu gani hasa ambacho kimetokea, kwa sababu stori zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana Eslovey amejivua umeneja wa kwake Diamond, wa kwake Alikiba, na anataka saizi kuwa meneja wa kwake Hamisa Mobeto. Mji mzito sana huu, na stori hizi bana zimeanza kusambaa sana jana kwenye social media, na mpaka hivi sasa sisi tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi tuweze kujua, je, yaliyomo yamo zina ukweli ama ndo tetesi tu, kwa sababu pia kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukimuona Hamisa Mobeto na Esi Mgimba wakiwa karibu sana. Mara nyingi sana Esi Mgimba amekuwa akimposti Hamisa Mobeto kwenye ukurasa wake wa Instagram, same goes pia tu yeye mwenyewe Hamisa amekuwa akipendelea sana kumposti Esi Mgimba na sometime kumvalisha mavazi kupitia Mobeto style, na mambo yakazidi kuwa mazuri sana. Lakini kwa hivi sasa bwana, wamesemekana wanatarajia kufanya kazi pamoja, huku baadhi wakijiuliza hawa ni mwanamke na mwanamke, je, watawezana? Na kama wasipowezana itakuwa vipi? Mambo yatakayotokea baada ya hapo mazito yanaendelea kuibuka, na wengi wanajiuliza imekuwa vipi meneja wa kwake Alikiba na Alikiba wakate ties, alafu kila mtu aanze mambo yake, huku wengine wakisema maslahi kati ya hawa watu yalikuwa ni ya kukinzana hivi. Of course wengi wanasema Alikiba ni mkorofi sana, ndio maana ameshindwa kutulia na management moja. Of course toka tumemfahamu Alikiba kashaingia, kashakuwa na kashafanya kazi na management mbalimbali tofauti tofauti, na zote ni katika kuhakikisha tu anaendelea kuendesha mziki wake. Na of course wengi wanasema anashindwa kutulia na management moja kwa kile kinachodaiwa kwamba amekuwa mkorofi sana, hasa hasa linapokuja swala zima la maslahi, na ndio maana pia watu wanasema mpaka hivi sasa bado kuna ugomvi mzito sana kati ya kwake yeye Alikiba na meneja wake wa zamani ambaye ni Seven Mosha. Na of course saizi tunaona Alikiba akiachia ngoma huwa anaziposti kwenye ukurasa wake wa King Music Record, na wengi wanasema kwa sababu Seven Mosha ilimbidi ang'ang'anie ile akaunti ya kwake Alikiba ya Alikiba YouTube kwa sababu tu Alikiba alimdhulumu pesa fulani hivi Seven Mosha. So mambo yakawa mengi jamani, muda tu ndo ukawa hautoshi. Lakini pamoja na stori hizi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Eslovey ama S Mgimba ameendelea kusema yeye ni meneja wa kwake Diamond Platnumz, lakini pia ameendelea kusema yeye anafanya kazi na King Music Record. So maybe yasemwayo yapo na kama hayapo yaja, na saizi hawajataka tu kuweka wazi kuhusiana na nini hasa kinaendelea kati yao. Lakini ndo hivyo, stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita peji nyingi sana za umbea utakutana na hii story ambayo inazidi kwenda viral zaidi na maneno yanazidi kuwa mengi, huku saizi tukiendelea kutafuta sababu ya kwa nini yametokea yalotokea, kwa sababu mambo yamekuwa mengi na maneno kwa watu yamekuwa mengi. Lakini pia tunaendelea kunyapia nyapia kwa upande wa Hamisa Mobeto tuweze kujua kama kweli saizi meneja wa kwake yeye Hamisa Mobeto ni huyu Esi Mgimba. Of course tunafahamu Hamisa naye pia amekuwa kwenye uimbaji kwa muda kidogo.
Na amekuwa akisimamiwa kazi zake zote na Max Rioba. Max amekuwa ni moja kati ya mameneja wanasifika kuwa wazuri sana na wakitofauti, na of course amekuwa akifanya kazi kiprofessional sana, na wengi wanasema kwa sababu ya ule uprofessional ambao yupo nao Max Rioba ndo umemfanya Hamisa Mobetto kulamba dili nyingi sana sana sana. So pia na yeye kwa upande wake recently tumeona amekuwa hamposti sana Max Rioba kupitia ukurasa wake wa Instagram kama ilivyokuwa mwanzo, na this time around amekuwa akimposti sana AC Mgimba, na ndo maana pia story za kusemekana AC Mgimba ndo new manager wa kwake Hamisa Mobetto zimezidi kushika hatamu na kuchukua sura mpya kila muda. Maneno yanakuwa mengi sana na watu wanaendelea kuyazusha haswa. Sasa tunajiuliza kama AC Mgimba ataondoka kwa Alikiba, Alikiba atafanya kazi na nani tena kwa hivi sasa? Kwa sababu kashamaliza mameneja wote, wengine pia wanamshauri na wengine pia wanamshauri Alikiba maybe ni time ya yeye kufanya kazi na managers wa kiume, kwa sababu wa kike kafanya nao kazi sana na mwisho wa siku wanashindwana. So ni time ya yeye kutafuta management mpya ambayo ni strong, kwa sababu kufanya kazi na watoto wa kike bana, hehe, mambo ni mazito sana. Yaani watu wanayatoa na watu wanayajadili haswa haya mambo. Sasa sie tunaendelea tu kufuatilia tuweze kujua ni kitu gani hasa kipo nyuma ya pazia, kwa sababu mpaka hivi sasa stories zimekuwa nyingi sana. Ukipitia baadhi ya peji utakuta hizi story na kuna baadhi zinaendelea kusema maneno tofauti tofauti. Mfano kuna peji moja wamesema meneja hatunaye tena, inasemekana kibarua kimeota nyasi. Hiyo ni peji moja ambayo imezusha hizo story na watu wakaanza kumuuliza, wewe ulisikia wapi mheshimiwa? Haki ya baba jamani, hatari sana. Lakini pia ukipita peji nyingine bana, yeye kaitoa kwa mfumo wa kodi na kayazusha hasa. Yeye kwa upande wake kaandika mparagrafu ukihusiana na hii kodi. Jamani, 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 unaambiwa mambo ni mazito sana, kila kitu hakikaliki mama. Lakini hata hivyo, pamoja na stori kuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, Alikiba hajasema kitu wala AC Mgimba mwenyewe hajanena chochote kile, na wameendelea kuposti shughuli zao za kawaida kama ambavyo wameendelea kufanya tu. Na juzi kati tu Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuwa surprised baada ya wale fans wake kindakindaki kumtumia zawadi siku ya wababa duniani. Walimtengezea keki na wakamfanyia surprise ya kutosha tu, na yeye bwana alikuwa ameshindwa kujizuia na kuamua kuwashukuru Team Kiba kwa upendo wao wa dhati. Na of course anapopata mambo kama haya kutoka kwa mafans, Alikiba hujikuta anawaahidi mambo kadha wa kadha. Aliwaahidi pia kuwapa ngoma. So design fulani kama mashabiki wanaisubiria hivi, lakini kwa hizi story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Alikiba na meneja wake kuwa kwenye migogoro, na ndo maana eti ukimya umetawala, hafanyi tena kazi. Lakini bwana waja, mbona wana maneno sana. Si juzi tu Alikiba ameachia ngoma yake mpya, ngoma ya Sohoti, na bado hata haijaisha utamu, watu wanataka kitu kingine. Ndio maana mastori yamekuwa mengi sana, na sie tunaendelea kufuatilia tuweze kujua ni kitu gani ambacho Alikiba anapitia na management yake mpya. Mind you, Alikiba na management mpya hawana hata mwaka toka waanze kufanya kazi, lakini sasa stori zimeshaanza kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Alikiba kuwa na migogoro mikubwa sana na hii management yake mpya, huku wengi wakisema ni zile ego za kwake Alikiba ndo zinasababisha kutokudumu na mameneja. Of course, kama mna kumbukumbu vizuri, baada tu ya Eslovey kuanza kufanya kazi na Alikiba, wasanii wawili kutoka King Music Record waliweza kujiondoa, na inakuwa inasemekana ni mambo ya maslahi. Maslahi hayalipi kabisa upande wa King Music Record, ndio maana watu wanafanya kama sehemu ya kupita tu, na mwisho wa siku wanajikata na kuanza maisha mengine sehemu zingine kabisa za kitofauti na kusababisha story kuwa mingi sana. So far sisi tunasubiria kauli ya kwake Alikiba kuhusiana na hii issue, lakini pia tunasubiria AC Mgimba aseme hadharani kama amehama kazi kwake Alikiba na hafanyi tena kazi na Alikiba, na pia tunataka tuone confirmation, je, kweli yanayosemwa yapo? Kama kweli kahama kwa Alikiba, ni kweli pia kahamia kwa Hamisa Mobetto. Tunaendelea kufuatilia zaidi na tunasubiria matamko yao rasmi tuweze kujua kindakindaki ni kitu gani hasa kimekuwa kikiendelea chini ya kapeti. Mimi kiufupi sina mengi sana, ni hayo tu nilokuwa nayo kwa siku ya leo. Msisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, mwe wa kwanza kabisa kuzitumiwa update mara tu tutakapo update video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time, mimi na sign out.